Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viongozi wote wa meza kuu wakiongozwa na katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Sheikh wetu wa mkoa wa Pwani Sheikh Mtupa, kadhi wetu wa mkoa wa Arusha Sheikh Kiungiza, Sheikh wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, katibu wa Jumuiya ya Vijana Tanzania Sheikh Othman Zuberi, mahujaji wetu watarajiwa, wanahabari, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa afya njema na kutupa uhai, hasa kufikia siku hii ambayo tunafungua semina hii maalum kwa ajili ya mahujaji wetu watarajiwa ambao hivi punde katika siku chache zijazo tutaanza safari yetu ya kwenda katika kutekeleza moja ya nguzo za Uislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu atupe uhai na afya ili tuweze kudiriki siku hiyo na tutimize ibada yetu kwa salama na amani ili tupate yale yaliyotarajiwa. Kimsingi hapa ni mafunzo maalum, semina maalum kwa ajili ya ibada hii ya hija, na itatolewa na mashehe mbalimbali ambao watawaelekeza na kuwapa elimu kuhusu namna ambavyo tutatekeleza ibada yetu ya hija. Lakini mtaendelea kuwa nao bega kwa bega hadi kukamilisha ibada hii. Watakaoendesha ni mashehe kwa mujibu wa maelekezo tulionayo, lakini mimi kama katibu mkuu nimekuja hapa kutekeleza yale ya kiutawala ambayo tunayo katika kuwakaribisha na kuhakikisha kwamba taratibu zote zinazohusiana na mambo ya hija za kiutawala zimekamilika, na msiwe na shaka yoyote ile. Yale ya kitaratibu na kielimu mashehe wapo, watatoa vizuri sana, na nimebahatika kuwa na katibu wa Baraza la Ulama ambaye ndiyo chombo kikuu kinachoongoza masuala yote ya dini katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na hapa nchini. Kwa hiyo nao mashehe pia ambao ni wazoefu. Kwa hiyo sina shaka katika hili la kupata semina nzuri na maelekezo mazuri katika ibada yetu tunayotarajia kuifanya hivi karibuni. Wito kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba pia ya Samahat Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, kwanza kabisa ni wito wetu ni ule wa kila siku kuwaomba sana tusikilize maelekezo ya viongozi wetu tunapopewa maelekezo kabla hatujakwenda kwenye ibada yenyewe. Lakini kule tutakapofika pia tusikilize maelekezo ya viongozi wetu, kwa sababu ni mji ambao unakusanya idadi kubwa sana ya watu, na bila kuwa makini basi unaweza ukapata shida katika ibada ile. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tuna uzoefu wa kufanya shughuli za hija kwa miaka mingi zaidi ya 50 na mpaka sasa. Kwa hiyo hatuna shaka katika shughuli zetu za hija. Kwa hiyo mtakuwa mko salama, lakini pia mtakuwa mmeambatana na kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania Samahat Mufti na Shehe mkuu wa Tanzania katika safari yetu hii ya kwenda hija. Kwa hiyo sisi sote tutakao kwenda hija na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tutakuwa na bahati hiyo ya kuongozwa na kiongozi mkuu wa dini Tanzania Samahat Mufti na Shehe mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, lakini pamoja na viongozi wengine waandamizi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunachoomba ni kutii Na kufata yale yote ambayo tutakuwa tunapewa katika maelekezo ambayo mashehe wetu watatuelekeza. Lakini pia wito mwingine ambao kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na wasimamizi wa shughuli hizi za hija tunaendelea kuwaomba katika miongoni mwa yale mtakayokuwa mtapewa na viongozi wetu, lakini tunawasihi tukiwa kule katika miji ile mitukufu ya Maka na Madina tuzidishe dua na ibada na tuepuke yale yote ambayo pengine yanaweza kuharibu ibada zetu. Lakini kubwa zaidi tujiombee sisi wenyewe, tuwaombee wazazi wetu, tuwaombee viongozi wetu wa dini, tuwaombee viongozi wetu wa serikali, tuiombee nchi yetu amani, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tukiwa katika maeneo yale matukufu, kwa sababu dua itakayosomwa katika maeneo yale au itakayoombwa katika maeneo yale itakuwa na baraka kubwa sana na itakuwa na fadhila kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kama tunavyoelekeza miaka yote, tutakapokwenda kule tusisahau kuwaombea viongozi wetu, tusisahau kuombea amani ya nchi yetu, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inapita katika wakati ambao tumepata mtihani kidogo, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu busara kubwa. Na sisi tuwaombee wale wote watakaopewa dhamana katika kusimamia haya machache yaliyopita katika nchi yetu. Tunafahamu kwamba baada ya uchaguzi kuna yaliyotokea, lakini baada ya hapo kuna yanayoendelea, lakini pia tunaipeleka nchi katika maridhiano ya kweli ambayo yataleta umoja, mshikamano na amani katika nchi yetu, ili tuweze kutengeneza maendeleo ya nchi yetu. Tufanye hili kwa dhati kabisa ili tuisaidie nchi yetu na tuwasaidie viongozi wetu waweze kutimiza majukumu yao kwa salama na amani. Lakini mwisho kabisa tuwaombee wale ambao pengine hawajapata kufanikiwa katika ibada hii ya hija, basi Mwenyezi Mungu naye awajalie wapate ibada hii ya hija. Lakini pia tunapofungua semina hizi za hija leo katika mwaka huu, ni mwanzo wa ufunguzi wa hija ya mwakani, mwaka 2027. Tunafahamu sote kwamba taratibu za hija zimebadilika kulingana na mamlaka za Saudi Arabia. Hija kipindi hiki inafanywa mapema sana. Kwa hiyo tunapomaliza tu huu mchakato wa hija ambao tumeuanza sasa hivi tumeshaanza kuandikisha mahujaji kwa ajili ya mwaka 27. Yale mazoea ya kwamba mpaka mwezi wa Ramadhani upite ndio tuanze kujiandikisha, ule umepitwa na wakati na umeisha. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawahimiza wenzetu ambao bado hawajaingia katika ibada hii, tuwahimize kwa haraka sana wale wenye dhamira ya kwenda hija kwa mwakani, basi wafike katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mapema iwezekanavyo, katika mikoa yote Tanzania bara, katika wilaya zote Tanzania bara, katika makao makuu na hata kwenye kata, kwa sababu BAKWATA imeshuka mpaka kwenye kata na hata kwenye misikiti. Tuchukue wakati huu, tuchukue nafasi hii pia kuwahimiza vijana wengi ambao ni kundi ambalo halijahamasika vizuri katika kufanya hija, wafanye hija, kwa sababu tunaamini wengi wana uwezo. Wako vijana wengi wanamiliki magari mawili matatu yenye thamani ya milioni 60, 70, lakini ibada hii ya kwenda hija hawajaitilia umuhimu. Kwa hiyo kila wanapokuwa na nia, basi Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika kuitimiza hija yao. Kwa hiyo tuwaombe sana, milango ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pamoja na taasisi zingine iko wazi katika kusajili mahujaji wa mwakani. Lakini pia kwa sisi tunawasisitiza twende na BAKWATA, wazoefu wa hija kwa miaka zaidi ya 50. Kwa hayo machache ni wakaribishe sana, ni wanatakie kila laheri katika maandalizi mema ya semina hii, lakini pia maandalizi mema ya ibada yetu ya hija. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.